Kuna hoja nyingine inayotumika kwamba Mungu au Yesu Kristo wakati wa Agano Jipya ametutoa katika kongwa la utumwa lililokuwepo wakati wa Agano la Kale la kufuata sheria na kwenda kwa matendo ya sheria, lakini sasa tuko huru kabisa. Sasa hivi ambao tumeokolewa, tunaotembea katika neema ya Agano Jipya, hatutakiwi kuwa katika kongwa la utumwa. Hatuko chini ya sheria, tuko huru kabisa. Na maandiko yanayotumika kuhalalisha hoja hii ni maandiko mazito, na kama mtu utayachukua tu juu juu na ukajengwa tu kwenye mstari mmoja badala ya ili tusipotee kimsingi katika kutafsiri Biblia zetu na tusipotee katika imani yetu na tukawa katika mstari wa kweli. Imani zetu hazipaswi kujengwa tu katika mstari mmoja, lakini tunapaswa kuangalia kwa mapana na marefu ili tupate maana halisi yote ya hayo yanayozungumzwa katika mstari husika kwa kulinganisha na mambo mengine, maandiko mengine na mafundisho ya Yesu Kristo na mafundisho ya Biblia nzima. Sasa maandiko yanayotumika, Wagalatia sura 5 mstari wa kwanza, katika uungwana huo Kristo alituandika huru. Kwa hiyo simameni, wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa. Katika uungwana huo Kristo alituandika huru. Kwa hiyo simameni, wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa. Tumeandikwa kuwa huru, hatutakiwi kunaswa chini ya kongwa la utumwa. Ndio hoja hii inatumia andiko hili. Liko andiko jingine linalozungumzia uhuru, Wakorintho wa pili sura 3 mstari wa 17. Basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Unaweza kuona sasa mafundisho haya yanafundisha kwamba tuko huru kufanya lolote tunalotaka kufanya, kuvaa vyovyote tunavyotaka kuvaa, na mtu yeyote asitulete tena katika kunaswa katika kongwa la utumwa. Je, uhuru alituandika Yesu ni uhuru wa kufanya lolote tunalotaka kufanya? Jibu ni la. Hiyo sio kweli ya maandiko. Hatuna budi kujua uhuru anaozungumzia Yesu ni uhuru gani. Kabla ya kuokoka kwetu tunakuwa ni watumwa wa dhambi. Yesu aliwaambia watu wa nyakati zake alipokuwa katika huduma duniani, akamwambia ninyi ni watumwa. Tuangalie mafundisho yake. Yohana sura 8 mstari wa 33 mpaka 36. Wakamjibu, sisi tuzao wake Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Nao wasemaje mtawekwa huru? Yesu akawajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Tuseme wote hapo, kila atendaye dhambi Ni mtumwa wa dhambi. Sasa mstari wa 36, basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Haleluya. Kumbe anatuzungumzia Yesu ni uhuru mbali na dhambi. Kabla ya kuokolewa tunakuwa ni watumwa wa dhambi. Dhambi inatutumikisha inavyopenda, shetani anatutumikisha anavyotaka. Mtumwa hana uhuru, anapelekwa tu na bwana wake kokote anakotaka bwana wake, analazimika kwenda, hakuna hiari. Na vivyo hivyo kabla ya kuokolewa tunakuwa watumwa wa sigara, watumwa wa pombe, watumwa wa sharati, watumwa wa kila namna dhambi. Hata tunataka kuacha pombe, tunataka kuacha sigara, hatuwezi. Tunataka kuacha uasherati, tunashindwa. Ni watumwa wa dhambi. Na mtu yeyote hawezi kuwekwa huru mbali na utumwa wa dhambi isipokuwa tu kwa kuwekwa huru na Yesu. Hata kama unamfunga mtu gerezani kwa sababu ni mwizi, ni jambazi, ni muuaji, anaweza kutoka gerezani na akaendelea kufanya dhambi zile zile kwa sababu bado ni mtumwa. Gereza haliwezi kumweka mtu huru mbali na dhambi. Dini haiwezi kumweka mtu huru mbali na dhambi. Ndio maana wenye dhambi wengi wanaofungwa magerezani wana dini zao. Wengine wanajiita Wakristo kwa sababu wanafikiri Ukristo ni kuwa na dini. Ukristo sio kuwa na dini. Ukristo kwanza lazima uanze kwa Kristo kutuweka huru mbali na dhambi. Na mwana Yesu Kristo ndiyo pekee anayeweza kutuweka huru mbali na dhambi, kwa sababu ndio pekee yake aliyewahi kuishi duniani sawa na sisi hapa, akajaribiwa katika mambo yote bila kutenda dhambi. Hakuna yeyote mwingine ambaye ana sifa ya Yesu Kristo. Kwa hiyo tulikuwa watumwa wa dhambi, lakini sasa tumewekwa huru mbali na dhambi. Kwa hiyo uhuru tulionao ni uhuru mbali na dhambi. Angalia tena Warumi sura ya 6. Warumi sura ya 6. Warumi sura ya 6 mstari ule wa 16 mpaka mstari ule wa 18. Warumi 6 mstari wa 16 mpaka 18. Hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki. Kabla ya kuokoka tumekuwa watumwa wake yule tunayemtii, yani shetani. Tulijitoa nafsi zetu na kuwa watumwa wake katika kumtii shetani, ambao ndio unaitwa utumishi wa dhambi uletao mauti. Hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnamtii, ambaye ni shetani. Tumejitoa nafsi zetu kumtii, tulijitoa nafsi zetu kumtii shetani hapo mwanzo kabla kuokoka, ambao ulikuwa na utumishi gani huo? Ni utumishi wa dhambi uletao mauti. Sasa mstari wa 17 kuendelea, lakini Mungu na ashukuriwe, kwa maana mlikuwa watumwa wa dhambi, lakini mliitii kwa mioyo yenu ile namna ya elimu ambayo mliwekwa chini yake, yani Injili. Na mlipokwisha kuwekwa huru mbali na dhambi, mkawa watumwa wa haki. Haleluya. Ni yale yale, tuliwekwa huru sasa mbali na dhambi, na aliyetuweka huru mbali na dhambi ni Yesu. Kwa hiyo maandiko nasema alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Kimsingi tunaweza kujua kama katika kusanyiko fulani, kama katika kanisa fulani, je, kuna Roho wa Bwana? Tunajuaje? Sio kwamba kuna uhuru wa kufanya lolote wanalotaka kufanya, hapana. Uhuru wa namna hiyo ni uhuru wa mwenye dhambi. Anataka kunywa pombe, anakunywa pombe. Anataka kuvuta sigara, anavuta sigara, bila kujali maandiko anasemaje, bila kujali Mungu anasemaje. Hatuna uhuru wa namna hiyo baada ya kuokoka. Baada ya kuokolewa, sasa sisi ni watumwa tena wa haki. Maana yake ni watumwa wa Kristo. Maana yake tunafanya tu yanayompendeza Kristo. Haleluya. Sasa alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Maana yake utaona watu wana uhuru. Maana yake uhuru upi? Wamewekwa huru mbali na dhambi. Haleluya. Huo ndio uhuru unaokuwepo mahali alipo Roho wa Bwana. Utaona kuna uhuru mbali na dhambi.